Na hicho ni kicheko cha Harmonize akiwa anaucheka msafara wa msanii Diamond Platnumz umewezaje kufika Zanzibar. Kama ambavyo nafahamu, wasanii wa hapa Tanzania lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wapo kule Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia ugawaji wa tuzo za Trace ambazo zitafanyika usiku wa leo. Sasa Harmonize kitu ambacho kimemsurprise ni kuona msafara wa Diamond Platnumz huko hapa Zanzibar, na anauliza msafara huu umefikaje? Umepaa ama umeogelea? Kwa sababu unajua Zanzibar hapa wasanii wengi au watu wengi wakiwa wanaenda Zanzibar wamekuwa wakitumia usafiri wa maji kwenye wakipanda boti kwa ajili ya kufika Zanzibar, lakini pia na usafiri wa ndege na magari ni mara kadhaa, ni mara chache sana kuweza kusafiri ama mtu wa Dar kuja kwenda Zanzibar kwenda na gari lake ni mara chache sana, you understand? Na mara nyingi magari yamekuwa yakisafirishwa kwa njia ya meli, you understand, eh? Sasa Harmonize anashangaa magari yamefikaje? Lakini pia Harmonize anasema Simba la Masimba Dangote anafanya hivi kwa ajili ya showbiz, lakini pia anasema kuna cha kujifunza, na kubwa zaidi ambalo Harmonize amelisema hapo ni kuwa siku ya leo anatamani kukutana na Diamond Platnumz. Sasa nitakuwekea hapo baadaye kidogo uisikilize hii video namna ambavyo Harmonize alikuwa anamchokoza ama anamtania Diamond Platnumz kwa sababu tu ya msafara wake kufika hapa Zanzibar. Lakini pia kwa hiki ambacho Harmonize alikuwa anakizungumza hapa inaonyesha kuwa wawili hao, yeye na Diamond, wako fresh, wako poa, though zile beef au maneno ni ya mitandaoni tu kwa ajili ya kuchangamsha game. Na of course natamani pia hata mimi kuona ngoma ya wawili hao wakifanya tena kwa mwaka huu ama mwaka miezi hivi karibuni, you understand, kwa sababu wawili hao ama wasanii hawa ni wasanii wakali sana, wanajua nini wanafanya kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Hebu msikilize hapa Harmonize wakati anamtania, lakini pia wakati anashangazwa na namna ambavyo msafara huu wa Diamond Platnumz umeweza kufika, magari haya ya Diamond Platnumz yameweza kufika hapa Zanzibar. Hebu msikilize hapa Harmonize.
I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye nchi yani kuna osibala basiba Dangote. I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye nchi yani kuna osibala basiba Dangote. What is it? Sijakaja bounce hapa ikawa ni vita ya mabouncer. Bouncer kwa bouncer.
Nadhani umemsikia vizuri Harmonize hapo wakati anaongea, lakini pia wakati anacheka namna ambavyo msafara huu umeweza kufika hapa. Lakini pia Harmonize kwenye video hii akaandika na ujumbe kuwa ameandika hivi: "So proud of you Blosk, I think I have to learn more about showbiz. Nawaza zimepaa au zimeogelea." So kidhani kama Harmonize anasema anajivunia wewe, lakini pia inabidi nijifunze, nadhani naweza kujifunza kuhusiana na showbiz. Nawaza zimepaa ama zimeogelea. You are very serious about, we are really wanna meet, yeah, really wanna meet you today, big love. So kidhani kama Harmonize anataka kukutana leo na Diamond, na I don't know anataka kukutana amwambie nini ama aendelee kumtania kuhusiana na huu msafara wake ambao amekuja nao Hapa Zanzibar. Lakini pia naamini mimi kiukweli, kama ambavyo nilivyosema hapo awali, natamani kuona Harmonize na Diamond wakifanya collab, wakiimba tena nyimbo, kwa sababu mwisho wa siku muziki si vita, muziki ni burudani. Watu wanataka waburudike, watu watamani kusikia vile vionjo. Unajua ni muda mrefu tangu Harmonize na Diamond Platnumz waweze kutoa kazi ya pamoja, you understand? Na of course hata pia Harmonize yuko Zanzibar na ameshafanya kazi na wasanii kama wakina BN. Ameposti video kwenye Insta story yake, yuko anarekodi nyimbo na wakina BN na wasanii wengine ambao amepata bahati ya kukutana nao na kuconvince ama kukutana na kufanya kazi. So natamani pia Harmonize kwa mwaka 2025 na Diamond watoa kazi, wafanye kazi. Ha? Unadhani inawezekana? Hebu tuandikia hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe hapo kama bado haujasubscribe. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2, mpaka baadaye, bye bye.